Wapi? Tenyanya chio tukwate kinyete. Niangalilieni huyu mwanaume ako wapi?
Mtagonga mlango mpaka saa ngapi?
Na ni saa ngapi hizi unaingia kwa nyumba?
Kwa nani? Kwako ama kwangu?
Ni kwetu.
Na nani?
Na wewe.
Umenioa ama nimekuoa?
Tulioana.
Kwa sababu mimi na wewe tulioana, nimekuletea ambaye mimi nitaoa.
Hey, kwangu siwezi kaa nyumba moja na mwanamke mwingine.
Kabla sijachukua hatua.
Hey.
Baby, mgomo ya madaktari imeisha.
Hapana.
Sitaki nikutume general uende upate hakuna madawa, hakuna damu, hakuna madaktari, watu wa kuosha pia hakuna.
Mimi. Mimi. Taguza wrong wire.
In fact, my intelligence inaniambia umekuwa ukinipeleka kwa waganga ili nifanyiwe lockdown.
Na bado.
Wewe mwanamke, ninakupea leo peke yake ulale hapa. Nikienda hivi nirudi nisikupate hapa, utajua hapa ni kwangu. Baby,
Na huyu mwanaume ananitishia na anajua mimi ni Meru. Na ile chupi ya black nilipeleka kwani kufanya kazi. Narudi kwa huyo mganga atanijua.
Hallelujah, praise the Lord once again. Hallelujah.
Amen.
Imefika wakati mwingine tunapoenda kusikia neno la Bwana, ningeomba tusimame tuimbe kigosho moja. Ndainagera Ngai wakwa, haleluya. Ndainagera Ngai wakwa, ndainagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia katika kitabu ya Mathayo inaniambia utavuna utakachopanda.
Yes.
Ukipanda chuki, Ukipanda ubinafsi, Ukipanda nini lingine?
utavuna chuki. utavuna ubinafsi.
Ufisadi.
Yes.
Utavuna nini?
Ufisadi.
Ukipanda ukabila, Na katika Kumbukumbu la Torati inaniambia it is important that whenever God blesses you, you come back and give thanks.
utavuna ukabila. Nena Yes. Yes.
Lakini wengine wetu tumekuwa wakati tumebarikiwa, tunapeleka baraka zetu na dhabihu zetu kwa waganga.
Yes. Naam, Pastor.
Wengine wetu walipata pesa, na sasa wamejiingiza katika dogodogo.
Yes. Yes.
Wengine wetu tulikuja hapa kwa madhabahu tukaomba tupate kazi, lakini sasa hatuna wakati wa kuja kanisani kwa sababu tunaanguka nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo roho inaniambia kuna mtu amekuja katika urejesho.
Yes.
Kuna mtu amekuja kuomba msamaha.
Oh, yes.
Na kama vile mwana mpotevu alirudi, huu ndio wakati wako wa kurudi.
Yes. Amen.
Na kama unasikia neno inakuongelesha, tafadhali njoo hapa ili tuweze kukuwekelea mikono, tukubariki na tukugeuze ukuwe kiumbe kipya.
Yes. Hallelujah.
Praise the Lord. Let us celebrate them as they come.
Amen. Yes, Celebrate them.
Yes. Tuwapigie makofi wanapojitokeza.
Encourage them. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus.
Feel encouraged, my brothers and sisters.
Oh, glory to Jesus.
Yes.
Glory to Jesus.
And I can see very familiar faces. Naona watu ambao tuliombea hapa tena.
Kweli, Pastor. Kweli.
My brothers and sisters. Bwana Amani, ni nini tena?
Pastor, mimi nilikuwa naombea kazi. Nikapata kazi mzuri kwa serikali, ila nikaingia kwa maneno ya ufisadi. Pastor, Gen Z waka occupy parliament, nikafutwa, na sasa nimeingia kwa ulevi. Pastor, naomba unitoe kwa ulevi.
Dada, na wewe?
Pastor, nilikuja kwa hii madhabahu tu nikaombea mume. Ukweli ulinipea tall, dark and handsome. Lakini nilienda kwa waganga kutafuta intervention. Naomba uniletee mume wangu tena.
Ndugu Upendo.
Yes, Pastor.
Dada Faith.
Yes.
Si tuliwashikanisha hapa na harusi ya kanisa?
Ndio, Pastor.
Ndugu Upendo, ni nini ulifanya?
Yes, Pastor. Pastor, mimi niliombea kazi, pesa, nikakuwa na pesa mingi. Hakuna mahali kwa hii dunia sijatembea. Hakuna mahali sijatembeza ndogo ndogo. Leo nimempeleka Britain, kesho nimempeleka Spain, kesho nimeenda kuona Museveni, kesho nimempeleka huku, kesho kutwa nimempeleka huku, Pastor.
Pepo ni mbaya, shetani mbaya, Pastor. Nakuomba uniombee niweze kurudia na bibi yangu.
Dhambi zingine tusiekelee saitani. Sisi wenyewe ndio tunajipotosha, alafu tunasema saitani.
Kweli, Pastor.
Ndugu Upendo, dada Faith,
Yes, Pastor.
Ndio.
kabla hata niwaombee, ningeomba nyinyi wenyewe muweze kusameheana.
Baby. Nimekukosea sana. Nilienda kufungiwa moja mbili, lakini siku ya leo baby, nakuomba unisamehe.
Thank you, Jesus.
Nimekusamea mume wangu.
Oh, thank you, Lord.
Oh, glory to Jesus.
Lakini pia mimi naomba msamaha. Nilienda kwa waganga kutafuta intervention, wakaingililia ndoa yetu. Naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Oh, thank you, Jesus.
Oh, glory to Jesus.
Let us celebrate to the Lord.
Celebrate Jesus.
Wakristo wenzangu, nawaombea amani ya Bwana iende nanyi.
Amen.
Ndugu Upendo, naomba uende umpende mke wako jinsi Kristo alivyopenda kanisa. Na
Yes.
Yes, Pastor.
wewe dada Faith, submit yourself fully to your husband.
Yes. Yes.
Ndugu Amani na Wakristo wengine mlio hapa leo, wacha iwe siku yako ya kubadilika.
Yes.
Na just like Jesus told the prostitute woman, go and sin no more.
Yes.
Your sins are forgiven.
Yes.
Yes, Pastor. Amen.
Anaweza, anaweza,
Anaweza mwana wa Mungu,
anaweza,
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 anaweza mwana wa
Mungu.
Avinel Production. Thank you.
Thank you.
Thank you. Let us appreciate the team better, please. May God bless you. I know they have taken a lot of time to prepare and we have enjoyed it. Finally, just ask yourself as you digest, what is the lesson? Because I know it is a lesson to us today.